Majukumu yake ambayo yanamfanya yuko busy, so siku hii ya leo ni siku kubwa ndio, lakini kwenye moyo wetu tunajua wenyewe tunapendana, it's enough.
Okay, jana Rayvanny alikuwa pale Mlimani City ambaye alialikwa na nani Christina Shusho. Leo alisema kwamba angetamani angeachana na muziki wa kidunia na pia angeokoka. Kwa wewe kama mke wake unajisikiaje kama Rayvanny akaachana na muziki wa kidunia na kuanza kusali?
Maamuzi yake kama ni sahihi, basi kwangu pia yatakuwa sahihi. Yeah.
Okay, Fahyma, hongera sana, umependeza sana.
Asante.
Okay, labda mashabiki wangetamani wa inspire kwa namna ulivyotokelezea leo. Ni shilingi ngapi imetumika hadi kupendeza kiasi hicho?
Designer wangu ashaongea pale.
Ati?
Designer wangu ashaongea pale.
Okay, kilichowashtua wengi, wajibu hili Fahyma.
Nasikia
Kilichowashtua wengi leo ni watu kumwona Rayvanny amechapisha picha yake kwenye Instagram ikiwa ni siku maalum ya wapendanao. Watu walitarajia labda ataposti ukiwa naye au atakuposti wewe, lakini cha ajabu amejiposti yeye. Nini ambacho kinaendelea between you wawili?
Picha sio kipimo cha upendo. Kuna picha nyingi sana ameshaniposti, tushapostiana sana, so hiyo ni kitu cha kawaida.
Why Valentine hii asikuposti tena?
Hapana, it doesn't matter. Yeah.
Amani ipo between you wawili?
Kabisa.
Okay, Jux na Priscilla tayari wamefunga ndoa. Vipi wewe na Rayvanny, nini ambacho mnafikiria hadi sasa?
Babu, shusha maiki kidogo.
Kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu jamani.